Jeremie Fataki.
Jeremie Fataki, karibu sana kwenye mtandao huu, na tunaaminia kwamba ni mtandao ambao utatufundisha mambo mengi, na kabla tujaendelea mbali, tungelipendelea tumjue ndugu Jeremie ni nani, anaitwa nani, anafanya kazi gani, tumjue kwa mafupi. Karibu Jeremie, ujitambulishe kwa watu ambao wako natusikiliza.
Asante ndugu Emmanuel. Ni heshima kubwa kwanza kabisa kuwa hapa pamoja na wewe. So mimi kwa majina ni Fataki Mulimbi Jeremie. Mimi ni Maro, ni content creator, yani mtu ambaye anajihusisha na mambo ya mitindo, pia anasambaza ujumbe kupitia content tofauti tofauti. Pia ni motivation speaker kwa ajili ya uelimishaji wa jamii, mambo kama na hayo.
Okay. Asante sana ndugu Jeremie, tumesikia kwamba unafanya mambo mengi na Mungu asifiwe. Na kabla tujaenda mbali, tunapenda siku ya leo tutazungumzia kuhusu neno kichwa cha neno ni zawadi na talent. Tungelipenda tujue mtu akizungumzia talent ni kitu gani ambacho kinachokuja kwenye fikra zako na zawadi ni nini?
Asante, swali nzuri kabisa. So talent ni kitu ambacho kimeumbwa na Mwenyezi Mungu ndani yako, kama vile mfano wa mbegu ambayo imewekwa chini ya udongo ambayo inatakiwa iwekwe maji siku baada ya siku ili ipate kukua, ikuwe mti mkubwa na ipate kuzaa matunda, na yale matunda inafaidi watu ambao wako pembeni. Hiyo ni mfano wa talenti. Ni kipaji kama vile mbegu ambacho kimewekwa ndani ya mtu ambacho kinatakiwa kufanyika kazi, kufanyika mazoezi ili kipate kukua na kizae matunda ambayo watu wote watafanya nini? Watapiga makofi na kusema kweli, hiyo ni talenti. Na zawadi, kuna tofauti za zawadi, zawadi ambayo zawadi ya birthday. Nadhani hatuzungumzii zawadi kama na hiyo, si ndio? Nazungumzia zawadi ambayo inaendana na hiyo talent, nadhani nafikiri.
Ndio.
Na zawadi inahusiana, yani iko katika familia moja na talent, naweza nikasema hivyo. Yani kama vile vimoja vimoja hivi viko kama vile sambamba hivi, zawadi ambayo umepewa na Mungu ama talent ama kipaji. Ya, zawadi ni kipaji.
Okay, asante sana ndugu Fataki kwa kutuletea definition ama mafafanuzi hayo kuhusu zawadi na talenti. Na kuna baadhi ya watu ambao wako najipigapiga, wajui talenti zao, hawajui vipaji vyao. Unaweza kawazungumzia kivipi ili wapate kujitambua, wapate kujua zawadi zao na vipaji vyao? Karibu.
Kwa wale ambao hawafahamu talenti ama vipaji vyao, kuna njia kadhaa za kufahamu kipaji chako. Ila mfano unaona kuwa watu wanakuwa karibu yako mara kadhaa kwa kuomba ushauri. Yaani wewe umeumbiwa na kipaji cha ushauri, uko mshauri. Nasikia. Yaani kile ambacho unaona watu wanakusogelea sana kwa kuuliza, yani wewe ndivyo ulivyo, ama uko kiongozi, uko leader. Unaona watu wanapenda kila wakati wabaki karibu yako, wewe ni kiongozi, ni leader. Nasikia. Na kuna ile njia ambayo ni specific ama ya kiupekee pia katika njia hizo mia ambazo nimezisema ya kutambua kuwa wewe ni nani. Kuna njia pia ya ndoto. Unaona, unajikuta mtu unaota, mfano unacheza mpira. Wewe ni football, eh? Mtu wa football. Ama unajiota pia, kuna njia mingi. Unaota pia uko unaelimisha watu na wafundisha, ama unasema mbele ya watu wengi. Wewe ni kiongozi, umeumbiwa kuwa kiongozi. Ni kipaji ambacho Mungu anakuonyesha kupitia njia ya ndoto ili upate kukifanyia kazi, kipate kukua. Hiyo ni njia mojawapo. Unajua wengine wanasema kwamba kama vile jinsi wanavyosema, ndoto haziaminiki sababu kuna ndoto ambazo unaziona baada ya kupata mchoko wa kazi, mchoko wa kazi. Umetumika sana, unaona ile yale ambayo umeyapitia katika siku yako nzima. Kuna ndoto zingine zenyewe hazieleweki, ndio yapo. Ila tunazungumzia ndoto ambazo ni za ukina ndaini, za ukina yani zaidi. Sijui kama ushawahi kuona kitu fulani ambacho unaona kitu unasema hiki nimewahi kuona nafasi fulani.
Ndio.
Hiki nishawahi kuona nafasi fulani, wapi tena? Unasikia? Na kujiuliza, kumbe ni kitu ambacho moyo wako kuota Mungu amekuonyeshaga, ila wewe sababu ya kupuuzia ndoto ukapuuzia, ukapotezea mbali, wakati kinakuja kinakufikia, unasema yo, nimeona wapi fulani.
Kumbe ni ile ndoto ambayo umepuuziaga imeweza kuonyeshwa. Nasikia, yani watu wanatakiwa kuwa focus pia, wasio na wapuuzi katika ndoto yoyote ile. Ni njia mojawapo ya kufahamu kipaji chako.
Ndio.
Ndio.
Asante sana. Tunafikiria kwamba ndugu Fataki ametufahamisha mengi, ametuelimisha mengi kuhusu tofauti wa vipaji na talent, na amezungumza namna gani tunaweza kutambua vipaji vyetu. Na kabla tujamaliza, je, kuna neno ambayo unaweza kaongea kwa watu ambao wako wanatutazama?
Wale ambao tutazama wazidi kututazama zaidi, sababu tuna mengi ya kuchangia pamoja, ufahamu, uelewaji, maarifa pia, hekima, busara. Tuna mengi ya kuchangia pamoja, na wazidi kushare kwa wengine pia, ili wao pia wafaidi na haya, wasijifaidi wao wenyewe tu, ila pia wasaidie wengine, itakuwa ni vizuri zaidi.
Asante sana. Alikuwa ndugu yenu ambaye anayeitwa kwa jina la Emmanuel ML the Great, na tulikuwa pamoja na ndugu Fataki. Mungu awabariki, tutaonana siku nyingine.
Asante pia.